Huyu mtu mimi sipendi mtu kuwekwa ndani, wala hilo sishangirii, namuonea huruma sana, lakini huyu mtu anatulemeza, anatulemaza sisi akili zetu. Mnajua kwa nini? Baada ya uchaguzi wa 2020 alikuweko wapi? Alikuwa na sisi au alitukimbia huyu? Alikuwa na sisi au alitukimbia? Msione aibu kusema alitukimbia. Akatia sababu kwamba yeye ana mafao yake hajalipwa. Kweli si kweli? Na baada ya hayo, baada ya kuondoka Rais Magufuli, huyu bi mkubwa, huyu Mzanzibari ambaye sisi siku ya tarehe 25 tumrejeshe kwao, alimlipa huyu kila kitu. Sawa sawa. Alipokwisha akarudi. Aliporudi mazungumzo yao ilikuwa ni hili, wasiingie katika uchaguzi ili wao wapete. Kweli si kweli? Sasa amekosa sifa ya kuwa mkimbizi. Tumeelewana? Amekosa sifa ya kuwa mkimbizi kwa sababu yale yote aliyokuwa anasema kafanyiwa, kalipwa. Kweli si kweli? Sasa hivi anatafuta sababu nyingine ya kusema maksud kwamba awekwe ndani ili akitoka ndani atuache sisi akahamie Ubelgiji. Kweli au hamna akili hapo? Hapo akili haiji kwamba anatuacha sisi kwa sababu wazungu waliona hana sababu ya kurudia tena. Kwa hiyo anatengeneza mazingira, anatengeneza mazingira maksudi kuvunja sheria za nchi ili apate ridhaa ya kwenda kuishi uhamishoni. Sasa basi, nyinyi anakwambieni, nyinyi wawakilishi mlopita huko, wabunge mlopita huko, msiende katika uchaguzi. Yeye ashajiamulia maisha yake, yeye keshajiamulia maisha ya kuishi. Sisi tunaishi hapa vijijini, hatuna huduma yoyote. Huyu atakuwa mtetezi wa wanyonge au mtetezi wa nafsi yake? Amkeni mliokuwa mmeambiwa msusie uchaguzi, ingieni CHAUMMA tukatunge sheria. Unapiga kelele, angalieni mtu anapiga kelele barabarani. Mmeona wapi? Mmeona wapi sheria zinatungwa barabarani? Sheria zinatungwa kwenye bunge, kwenye municipality zenu, kwenye halmashauri zenu. Huko ndiko kunakotakiwa uwakilishi. Anakudumazeni akili zenu na nyinyi mnamfuata. Ingieni katika uchaguzi, wala sio lazima kuja CHAUMMA, tafuteni vyama vingine, lakini tuende kwenye bunge tukatunge sheria. Sheria hizo ndizo zitakazotupa sisi msumeno wa kuiondosha CCM. Kwa kukaa tunapiga kelele, sijui tufanyeje, tufanye tulale barabarani, atakuweni akimaliza yeye anaondoka.